Tumpe heshima Msuva, alienda Wydad dume, sio huyu Aziz Ki. Ni maneno ya mzee wa Jambia, ambapo kwa mjibu wa mchambuzi wa soka hapa Tanzania anajulikana kwa jina la mzee wa Jambia, ameweza kutoa tathmini kati ya wachezaji wawili, yani Aziz Ki pamoja na Simon Happygod Msuva, ambao wote wameweza kupita kwenye klabu ya Wydad Casablanca, huku akidai kwamba Watanzania tuna haki ya kujivunia kwa kile ambacho ameweza kutuonyesha Msuva. Kwa mjibu wa mzee wa Jambia, anadai kwamba tumpe heshima Simon Msuva, maana alienda Wydad ambayo ilikuwa dume, yani ilikuwa ni ngumu ile ya moto ya kocha Walid Regragui, ila Aziz Ki kaenda Wydad mwezi mmoja, anaonekana hatoshi katika kikosi chao. Alafu kuna mtu anakuambia Aziz Ki ni bora kuliko Simon Msuva. Hapana, hii sio sawa. Msuva ni bora kuliko Aziz Ki. Hii ni baada ya mchezaji Aziz Ki kuweza kusajiliwa na timu ya Wydad Casablanca kwa mkataba ambao hakusemekana kwamba ni wa muda gani, lakini ilisemekana kwamba mkataba huo ulitaka aweze tu kutumikia kwenye klabu bingwa ya dunia ambayo ilikuwa inaendelea nchini Marekani. Hivyo baada ya kumalizika kuondolewa timu ya Wydad Casablanca, inaonekana mkataba wake umeshaisha, lakini inasemekana kwamba mkataba ulikuwa mwezi mmoja, lakini kitu ambacho sio kweli. Lakini pia inasemekana kwamba kocha ameona Aziz Ki hatoshi pale kama mchezaji wa timu tegemeo kama hiyo, hivyo wanatamani wameweza kuwasiliana na klabu ya Yanga ili aweze kurudi. Kwa mjibu wa mzee wa Jambia, anadai kwamba kiwango cha Aziz Ki pamoja na kiwango cha Simon Msuva basi havilingani. Simon Msuva ana kiwango kikubwa kumzidi Aziz Ki, kwa kuwa Simon Msuva wakati anaenda Wydad Casablanca ilikuwa ni ile Wydad Casablanca ambayo ilikuwa ni ya moto zaidi, tofauti na hii ya sasa ambayo tia maji tia maji ndiyo ambayo ameenda Aziz Ki, lakini ameonekana hatoshi tena kwenye klabu hiyo, hivyo anatakiwa arudishwe kwenye klabu yake ya awali, huku Simon Msuva yeye alienda moja kwa moja na akaweza kukitumikia klabu hiyo ya Wydad Casablanca hadi pale alipoweza kuondoka kwa ofa ambayo iliweza kutolewa. Aliweza kuzungumza mzee wa Jambia wakati akitoa tathmini.